Kutoka Dar es Salaam mpaka jijini Mbeya, kilomita 681 hivi, safari ndefu kwelikweli. Mchaka mchaka wa TBC1 imefika hapa, tutazungumza na jamaa ambaye hivi karibuni alipata kwenye mitandao ya kijamii alitawala sana baada ya kushare picha ambayo ameichora kwa mikono yake, ambaye amemchora Rais Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukaona sio mbaya tukaja kuzungumza naye kuweza kufahamu sanaa yake na nini ambacho alikipata ama vitu gani ambavyo anatamani kuvipata baada ya kufanya hii shughuli yake. Picha ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii hapa ambayo inamwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa akashika majani, lakini pia unaona ushungi ambao ameuvaa ukiwa na bendera ya Tanzania. Huyu jamaa ameonyesha sanaa kubwa ya uchoraji. Tukaona sio mbaya pia tukimtafuta kuweza kuzungumza naye kile ambacho anakifanya. Kama kawaida, utamaduni wetu kabla ya mazungumzo kukaa chemba kwenye dakika kadhaa ni burudani tu, alafu tukirejea tutakaa pamoja kupata yale maarifa kwenye mchaka mchaka, twende sawa. Mimi ni Abdallah Ng'anzi. Dakika zetu leo za elimu maarifa kama ambavyo nimekwambia zinatokea hapa Mbeya, na kubwa zaidi ambalo lilitufikisha hapa ni baada tu ya kuona kwenye mitandao ya kijamii picha ambayo ilikuwa ikionyesha taswira ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika kumtafuta muhusika, yuko mkoani Mbeya, anaendelea na harakati zake za uchoraji hapa. Tukamtafuta kwenye mchaka mchaka TBC1, tumesawa kuweza kukaa naye kuzungumza naye ili tuweze kufahamu kwa kina kile ambacho anakifanya. Niko naye hapa, tutazungumza pamoja. Mambo vipi brother?
Safi, hali vipi?
Safi. Tuanzie hapa kwa asante sana. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Patrick Gerard. Yes, ni msanii wa sanaa ya uchoraji. Yes, na napatikana jiji la Mbeya, mtaa wa Soweto.
Wewe ni mzaliwa wa Mbeya ama tupate story yako kidogo?
Hapana, mimi ni mzaliwa wa Mpanda Katavi. Yes, na ndipo nilipoanzia shughuli zangu kule na nikaona nibadilishe mazingira kidogo nije Mbeya. Yes.
Kwa nini ulitoka Katavi kuja Mbeya? Kuna mtu ambaye alikupa hiyo fursa ama wewe mwenyewe katika utafutaji ukaona kwamba katika jiji la Mbeya ndo kuna fursa sana kwenye swala la uchoraji?
Hilo ndo nililoliangalia. Nikaona nikae karibu na fursa kwa sababu kabla ya kuwa Mbeya nilifanya shughuli kule, lakini nikaona nikafanya survey mazingira ya Mbeya, nikaona kidogo yananiridhisha, naweza nikafanya kazi, ndio maana nilikuja. Yes.
Ulijuaje kama una kipaji cha uchoraji? Kilianzaje?
Siku zote vipaji kwanza vimestirika kwa watoto wadogo, na nakumbuka nilikuwa nafanya hiki kitu anzia utoto shule ya msingi, lakini nilikuwa sijajua kwamba hiki kitu kinaweza kikawa na matokeo, yani kwa maana ya kuingiza fedha. Lakini bahati nzuri kaka yangu alikuwa anafanya hiki kitu pia, na niligundua kwamba ni ajira, kwa sababu alikuwa muda mwingine tunafukuzwa shule kwa sababu ya ada na baadhi ya michango, lakini alikuwa anatoka anaenda mjini. Unajua mimi nimezaliwa vijijini. Sio, nimezaliwa Mpanda mjini, lakini nilikulia vijijini na nimesoma shule za huko. Kwa hiyo alikuwa anatoka anaenda Mpanda mjini anafanya hizi kazi na anakuja ananilipia ada ya shule na matumizi mengine. Kwa hiyo nikaona kumbe hii kitu kinaweza kikawa na maslahi. Kwa hiyo kufuatia nyenzo za kakaangu, nyendo za kakaangu, nikagundua hiki ni kipaji na nikawekeza hapo, hatimaye saa hizi nafanya vitu kama hivyo unavyoniona.
Wewe umetoka kwenye familia ya watu ambao
Mara nyingi wazazi ndo wanaoharibu vipaji vya watu, kwa sababu familia tunazoishi kuna watoto wana vipaji. Sasa bahati mbaya iliyoje kwamba sanaa yetu ya uchoraji imekuwa ikidharauliwa sana. Yaani sikuchola chola tu, yaani mtu sikuchola chola tu, lakini hajui kwamba pale tunawekeza muda, hii tunawekeza akili na pia tunawekeza mtaji katika zile kazi, na pia tunaendesha familia. Kwa hiyo wazazi ndio wanaozika vipaji vya watu, kwa sababu watoto wadogo wanapokuwa wanaonekana shuleni wanachola chola vile vimichoro, wanaona kama wanapoteza muda badala ya kuzingatia masomo. Lakini mimi nashauri kwamba hao wazazi wangekuwa wa kwanza kugundua vipaji vya watoto wao Na hatimaye kuviendeleza. Kama mtoto anachora, basi ni fursa ya mzazi kumuongezea vifaa vya kuchora ili aendelee kuchora, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji wabunifu. Dunia inaenda kasi sana, nadhani unajua. Na nikutolee tu moja kati ya faida kubwa za sanaa ya uchoraji duniani, sio nchini, duniani. Yaani kiufupi ni kwamba ni kila kitu unachokiona ambacho kimetengenezwa kwa mkono wa mwanadamu kimeanziwa na mchoro. Nitolee mfano magari haya. Hauwezi ukakaa tu from nowhere ukatengeza gari. Hiyo kitu haipo. Lazima utatengeza, utasketch, utatengeza mchoro, then utakuja utengeze gari. Utakuja kwenye majengo marefu ya magorofa, lazima utaitwa wataalamu, watachora ramani ya jengo, kisha mjengo utajengwa. Kadhalika na kwenye kompyuta na nyingine, hata ndege hizi, yani kila kitu kimeanziwa na mchoro kwanza. Kwa hiyo hapo unaweza ukathamini, ukajua ni namna gani sanaa ina mchango mkubwa katika taifa letu na katika dunia kwa ujumla, na ni namna gani ambavyo tunatakiwa tuithamini ili kuleta tija katika ulimwengu wa sasa.
Sawa sawa, tuzungumzie picha ambayo hata sisi imetufanya tufunge safari tufike hapa kuja kuzungumza na wewe, picha ambayo umemchora Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wazo lilianza vipi na baadaye lilifika wapi mpaka ikaenda mbali zaidi, kwa maana kwenye mitandao ilitrend sana ikionyesha kile ambacho umekichora. Lilikujaje wazo? Ulitumia njia gani mpaka ikafika kwa watu wengi?
Okay. Siku zote sanaa ni wazo, na sanaa inatakiwa iongee. Mara ya kwanza nilichora picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ili trend sana ya Mama Samia, na kwa sababu ilikuwa inaongea. Unajua ni wachoraji wengi sana wamemchora rais, ni wengi sana, na wengine hata kwa quality ya picha zao unaona kabisa kwamba picha yangu ina mapungufu kidogo. Lakini ni kitu gani ambacho kilisababisha kwamba picha itrend? Ni kwa sababu picha inaongea. Mara nyingi tumezoea wachoraji, tumezoea ni una copy picha. Yaani unaangalia picha alafu unachora. Sasa hapo ni kama unashindana na kamera. Huu ulimwengu sio wa kushindana na kamera. Huu ulimwengu ni wa kufanya vitu viwasaidie watu. Ndio maana ni picha yangu ilifika mbali kwa sababu niliweka bendera ya Tanzania. Lakini hii ya pili ambayo imesababisha pia ndio imekuja kunitembelea, baada ya kwamba ile picha nimefanya vizuri, nilichora nyingine ambayo pia itakuwa ina ujumbe mkubwa, na huu ujumbe ni mahususi kwa ajili ya Watanzania wote kwa ujumla. Yes. Kama ulivyoiona, ni picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukiangalia vizuri ni kama ameshika maua. Japokuwa sijaimaliza, lakini nipo kwenye process ya kuimaliza nadhani. Kwa hiyo lengo la kuichora ile picha, lakini ukiona amevaa ushungi wa bendera ya Tanzania. Ile bendera ya Tanzania inaashiria ni uzalendo. Yaani ni uzalendo au majukumu aliyoyabeba rais katika nchi yake. Lakini yale maua kama unavyojua, maua mara nyingi ni ishara ya upendo. Yes, ni ishara ya upendo, na kwa sababu tu haijaisha, ndio maana lazima nitolee maelezo zaidi. Pale ulivyoiona ni kama ina rangi rangi fulani hivi, lakini pale nikimaliza naweka yale maua yana rangi zinazoshabiriana na bendera ya Tanzania. Na kama nilivyokuambia kwamba maua yanaashiria upendo. Na zile rangi za bendera ya Tanzania ambazo nimeziweka katika yale maua ni kuashiria taifa kwa ujumla. Kwa mama amelishika taifa, lakini taifa lina watu, na wale watu wana upendo ndani yake.
Kwa hiyo tayari tunakwenda kuona kile ambacho ndugu yetu anakifanya kwenye uchoraji. Hebu tuambie kabla ya picha yako kuchora, vitu gani ambavyo unavizingatia tuweze kuvifahamu, kipi na kipi ambacho kinatakiwa kiwepo.
Kabla ya kuchora, lazima utambue rangi ambazo unaenda kuzitumia. Na kwa kawaida tuna rangi ambazo ni common, yani hauwezi ukazichanganya ili kuzipata. Niseme kama master. Na hapa unavyoona kuna rangi sita.
Isipokuwa hii hapa nimeweka kimakosa. Kwa hiyo zipo tano ambao kuna white, kuna black, kuna blue, kuna red na yellow. Sasa katika hizi rangi unaweza ukazichanganya zikatoa rangi zaidi hata ya 20. Yes.
Lakini hizi ndio basic, yani kwamba rangi hizi huwezi ukazipata kwa kuchanganya na rangi nyingine. Ila rangi hizi ukizichanganya ndio unaweza ukapata rangi nyingine.
Yes.
Ndizi inaonekana kabisa, lakini pia tikiti maji liko fresh, na kama ambavyo nilitaka tu uhakikishe mtazamaji kwamba zile picha ambazo unaziona ama umeziona ni uhalisia na ndiye ambaye ni mhusika ambaye anazichora. Kwa hiyo huu ni mfano wa yale ambayo makubwa anayafanya kutoka hapa katika jiji la Mbeya.
Kio ni makubwa. Mimi nyumbani kuna mashamba. Kuna mashamba ya mpunga, japokuwa sio ya kwetu na kodi. Kwa hiyo nimewekeza kule na nafanya japokuwa si makubwa kivile kwa sababu ya mtaji. Mtaji ni mdogo sana. Kwa hiyo tunajikongoja hata kama ni eka moja, eka mbili si haba. Kuna watu ambao wanaendeleza kufanya kazi, lakini ukiachilia hayo ni mengi ambayo siwezi kaongea public, lakini pia jina kubwa pia ni mafanikio, lakini pia heshima. Yes.
Sawa sawa. Tumalizie kwenye mitandao, tunakupataje? Lakini pia address yako wapi ulipo, ikiwezekana namba simu. Kuna mtu saizi pengine anatazama, anatamani kuna kitu mchoree, kuna kitu mfanyie. Kwenye mtandao anakupataje kuangalia kazi zako na wewe mwenyewe unapatikanaje?
Kwenye mitandao ya kijamii, hasa Instagram natumia Chora Tanzania, yani chora_Tanzania, utanipata hapo. Facebook vile vile na Twitter, lakini mara nyingi nimebase kwenye Instagram. Lakini namba zangu za simu ni 0765 29 56 08. Unaweza ukanipigia muda wowote au ukanitumia message WhatsApp, nipo online.
Haina noma, kila laheri mzee.
Asante sana.
Asante sana. Dakika zetu hizo za mazungumzo, elimu, maarifa, tumetoka hapa katika jiji la Mbeya. Zimetoka hapa na umeweza kusikia kile ambacho anakifanya ndugu yetu, na kama ambavyo umeona harakati zikiwa zinaendelea. Tuna wajibu wa kushikana mkono na kuonyeshana fursa zilipo ili mwisho wa siku kila mtu anufaike na jasho la taifa hili, kwa maana ya kwamba ukiwa na kipaji unaendelea na mambo mengine kama ambavyo Profesa J amewahi kuimba hivyo. Kama una kipaji kwa nini ufe na njaa? Kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni TBC Online. Cheki huko pia YouTube channel ya TBC Online uweze kufahamu vingi. Mchaka mchaka twende sawa siku ya leo naeka nukta. Mimi ni Abdallah Nganzi, ni cheki kwenye Instagram, Facebook kwa jina la Dully Santo. Mpaka wakati mwingine, bye.